Niliona mlisema ati nilipiga mtu. Nitapiga mtu. Hata Yesu alitoa, hata nitawatoa nje. Ukisikia hutaki, enda na usiangalie nyuma.
Utageuzaje kanisa ikiwa mahali pa kupiga watu makofi?
Ujue hii si kanisa.
Kwani hii neno Evangelism Center inamaanisha nini?
Kama ni kanisa, don't come here. I'll kick you out.
Usifikirie sisi ni kama huyo mnyonge ulizaba kofi.
I swear before God you will go.
What?
Nitakutoa.
Apostle, kaa ukijua nimepokea taarifa kukuhusu my friend.
Niliona mlisema ati nilipiga mtu.
Hata mimi nimesikia tu ati umegeuka boxer unalipua watu sana.
Yes.
Hata hauna aibu walai. Utageuzaje kanisa ikiwa mahali pa kupiga watu makofi?
Nitapiga mtu.
Mimi lazima nitafute hiyo video nihakikishe mwenyewe kabisa ni wewe ulilima huyo jamaa vita ama ni propaganda.
Sit down.
Hakuna, hatukai my friend, usifikirie sisi ni kama huyo mnyonge ulizaba kofi.
Sit down ama mtoke nje.
Mara hii hatukupei nafasi. Utapigaje mtu makofi akiwa kanisani as if wewe ndio uko above the law?
Sitaki movement hapa. Sit down. Weka chini.
Tulia bana, unajuaje? Labda hata nataka kufika msalani nikajisaidie.
Hapa si sokoni.
Apostle, hii kiburi yako siku moja itakupea regrets. Wewe ulisikia wapi ati mtu ameharasiwa kanisani?
Hata Yesu alitoa, hata nitawatoa nje.
Sasa wewe unagombeza tu mtu bila makosa. Sisi ndio tumeingia, hatuelewi hata kelele ni za nini.
Haiwezi kuwa mmekuja mmechelewa. Tena sasa mnatembea tembea.
Jemo, ebu niambie mambo itanisaidia. Hii vitu unasema hata sitaki kusikia.
Ukisikia hutaki, enda na usiangalie nyuma.
Hiyo haiwezi my friend. Ukikaa ngumu pia sisi itabidi tukae hivyo. Cause wewe naona tit for tat ndio itakuweza.
Concentrate. Concentrate with the word. Ile nitakusomea nikimaliza, ukisikia hutaki, enda.
Hata wacha niende, hakuna venye nitakuheshimu hivi uishi kunitusi then ufikie mahali pa kupiga watu kanisani.
Wewe enda ng'ombe wewe.
Kuenda sikatai, lakini naonea watu wengi huruma sana. Ebu imagine kuharass grandpa hivyo.
We hapana onea mimi huruma.
Wewe ni kama hujaona venye Jemo amekuwa boxer live mbele ya kamera.
Hakuna haja ya kunionea huruma.
Wewe ongea tu, lakini ukiona venye mwenzako alipokea discipline pamoja na matusi hata huwezi jaribu. Lakini grandpa, to be honest, mimi lazima nitakuona. Usionekane huko, sio kuzuri.
Hapana.
Guy, sijui huyu atajua aje huko kwa Apostle mambo imechemuka bila break.
Weka kwa TikTok.
Enyewe Maina, hapo uko na idea. Hii lazima itatrend huko TikTok, ndio wenye wako na usingizi walale kwao.
What?
Ndio wenye wako na usingizi walale kwao.
Nonsense.
Hii ni lazima, heri wakuwe aware. Unajua sisi ni vigogo, tumezoea hata ukuje na chuma.
Hata hapa mimi nasikia siwapendi.
Hiyo ni uamuzi wako. Wewe ni nani alikuambia ati sisi tunakupenda?
Oh my God.
Ni venye tu lazima tupokee injili, lakini tungekuwa tushawachana na wewe kitambo.
Naweza furahi sana kama hamtakuja siku ingine.
Oh my God. Hey God.
Kwani wewe Apostle, hii mwezi umekula nini? Umetuchukia hivyo na tunaelekea Pasaka.
Because I'm feeling pain in my heart.
Na sasa ukiwa rafu hivi saa hii, hizi siku 4 kanisa itakalika kweli vile tunafaa kuwa huko?
Either unatoka wapi, ujue hii si kanisa.
My friend, wacha jokes. Kwani hii neno Evangelism Center inamaanisha nini to be honest?
Kama ni kanisa, don't come here.
How comes unaongea hivi time tunaelekea Easter na unaelewa tu vizuri ni lazima tuabudu during this time?
Abudu huko huko tu Kawangware, huko huko Ruiru, huko kaa huko huko tu.
Yaani umesahau hata all the good moments tumekuwa nawe pamoja hadi sahii unaniombea hata nisikuje kanisa yako.
Kuliko upoteze muda wako ukuje hapa na ukose kusikia mawaidha yangu.
Siyo hivyo, lakini sometimes vituko unafanya mbele ya kamera ndio inaleta aibu across all social media.
Kama hili neno ninakwambia alikusaidii, don't come here.
Sometimes Apostle, hata kama wewe ni mzee wangu, lazima unisikize kwa sababu hizi sarakasi za kutuanga watu kanisani sio poa.
Hiyo weakness ambayo unaona kama mimi ni rika yako, unaona kama mimi ni hakuna gap katikati yako na mimi ya kuona mimi ni tofauti.
Sasa juu wewe unajiona tofauti na sisi, umeambiwa ni rights zako kuharass washirika hadi kuwapiga.
Nikisema watu waamke saa 8, ukose kuamka saa 8, inakuwa mlango yako ya shetani.
God have mercy upon us.
Hiyo wewe ndio unasema, labda kama uko na Biblia yako yenye umejiandikia personally.
You have to follow my order.
Tutafollow zile zina make sense. Hizi zingine sijui za kuamuka saa 8 hizo jiekee my friend.
If not, you'll go home empty.
Na Apostle ukaange ukijua wewe sio pasta wangu wa kwanza. Nishaikuwa nao kadhaa na sijawahi ona tabia kama hii.
Vile ulizoea kule, my friend, hapa I swear before God you'll go.
Wewe ni kama unijui vizuri. Mimi siwezi kubali hii miaka 6 nimekaa na wewe iende tu hivyo ati kwa sababu ya hasira yako.
Nitakutoa.
Wewe jaribu uone vile tutapatana Supreme Court na malawyers chungu mzima.
I'll kick you out.
Na by the way, si ulikuwa umesema nikiwa ready kuondoka nikuambie unitumie fare?
Yes.
Bas, namba yangu ni ile ile ya kawaida, ama nifulize kwanza then ukiwa free itakam.
Ukipuliza nikutumia saa hizi inaenda kwa puliza. Unapuliza tena, unakuwa mtumwa wa puliza.
Sasa tutafanya aje kama nyinyi wenye mnafaa kutusaidia mko stingy kila siku?
Wale mmepuliza mlipe.
Nilishakuambia mara mingi sana, ukipata mwanaume mwenye ana kadeni jua huyo amewekwa na mumama.
Nitakuwa nakuja kwa anga yako. Nikikuona umepuliza siku nyingine utasikia.
Wewe confirm ujionee mwenyewe, mimi hukuambia usijaribu kuniletea ukomanda wako hapa.
Utajua haujui.
Wewe ndio naona ni kama haujui anything.
You have to follow my order.
Good evening guys, I hope you are doing good. I'm good on this side. Mambo inasonga kama kawaida. There has been a lot of hashtags to talk about. Mambo ya Pastor Jemo ya kutwanga watu makofi bado inaendelea kama kawaida. People are talking, people are reacting. Kuna wengine wanasema achukuliwe hatua, kuna wengine wanasema Jemo ako fiti, kuna wengine wanasema huyo jamaa mwenye alilala kanisani ndio mwenye makosa, kuna wengine wanasema sijui Jemo kumpiga ndio makosa. So ni opinions za watu na haiwezi kataliwa. So on my side, mimi hufuata venye mme request, mlisema ni wadropie hii video kama kawaida imekam. Hii nayo ilikuwa imepata watu wengi sana wenye walikuwa wame request, so nimefanya juu chini, nimeileta ASAP kama kawaida, as soon as possible, ndio interest yako ikuwe fulfilled. So tukisonga mbele, ningependa kusema thanks for all your support, thanks for standing with us, thanks for always coming back here as we move on. Tuna appreciate your support. So to my returning viewers, kama kawaida, we always appreciate your availability. Tunasema shukran sana. To our newcomers, we welcome you, feel at home. Remember to subscribe, like, comment and share so that we move on the same pattern. So leo ni napenda ku big up people generally, kila mtu. Yeah, fan base yangu yote napenda kusema thanks. Leo sitaji mtu, leo nasema everybody, thank you very much. So wewe ukitaka ni ku big up tomorrow, make sure una drop your request pale comment section, ama ucomment, ulike, kisha ni tag ama uni highlight, then inakuwa among the top comments to appear. So kesho nime prepare something new, make sure you are subscribing. Okay, hiyo ni reminder kila siku, lazima tu nitawakumbusha. For those who are viewing, remember to subscribe ndio tukue pamoja. So kesho kama utatuma request yako hapo kwa hii video hapo comment section, we jua kesho nitafulfill, nitakudropia video yako. So tomorrow tupatane same place same time. Kawaida mi hupenda kupost at around 6, 7 or 8 p.m. Beyond there huwa si post. So hiyo ni matime unafaa kuwa punctual. Ukiona notification tang, unaiview, then unafanya kama kawaida. Thank you very much. Tupatane kesho same place same time. I wish you a nice week. Goodbye.